Sayyiduna Idrisi inaelezwa katika history kwamba huwa man awwalu man khatta bilqalam, awwalu man khatta bilqalam, mtu wa kwanza kabisa aloweza kuitumia kalamu na kuiandikia alikuwa Sayyidina Idris. Na siku alipokuwa akiishi ilikuwa kuna akthar min 70 lugha, zaidi ya lugha 70 zilikuwepo katika wakati wake. Allamahu Allahu ta'ala jamia lughati, na Mwenyezi Mungu alimfundisha ikawa lugha zote 70 Idris anazizungumza. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوبا بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، فصلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الأولين، ثم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على نبينا محمد في النبيين، ثم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في المرسلين، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu vile vile kuchukua ibra katika qasasul anbiya, ambavyo visa hivyo ndo subject yetu katika msikiti huu, na lengo kuu na madhumuni ni kuchukua ibra katika vyote tutakavyovisimulia miongoni mwa visa vyao mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ma kana hadithan yuftara, sio mazungumzo ya kubuni hayo, ni mazungumzo ya ukweli kabisa, na msimulizi wake ni yule anaitwa As-Sadiq Al-Amin, na yule alotumwa ilikuwa vile vile ni Aminu Samawat, Sayyiduna Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab. Tulieleza kisa cha mtume wetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na bila shaka tumefahamu nubdhatan yasira an tarikhi sayyidina Adam wa ummina Hawa. Baada ya hapo tukasimulia kuhusu awalu dhanbin fi samawat thumma awalu ma'siyatin fil ard. Tukasimulia kidogo kisa cha Qabil na ndugu yake Habil. Tukaeleza katlu na jarimatul ula ambayo ilitokea kutoka kwa mkono wa Qabil kumuua ndugu yake Habil.
Na vile vile tukazungumzia qurbanan ambayo walikurubisha wawili hawa kwa Mwenyezi Mungu, na nani miongoni mwao alokubaliwa kupeleka qurbani yake kwa Allah. Kisha baada ya hapo tukaeleza mwisho wa kisa cha Sayyidina Adam, tukaona namna malaika alkiramu walivyowafundisha wanadamu kustiriana baada ya vifo vyao. Baada ma qubida Adam kufin, baadama ghusil, thumma udkhila alqabr baadama sulliya alayhi. Hivi vitu walivifanya malaikatul kiram. Qubida Adamu thumma kuffin baadama ghusil thumma sulliya alayhi wa udkhila alqabru, udkhila alqabra wa dufina Adam. Amechukuliwa roho yake, katiwa sanda baada ya kukoshwa na kuikia katika kabri na kusaliwa na kuzikwa. Ndio malaika walisema maneno, ungesema hadhihi sunnatukum ya bani Adam, hivi tulivyofanya sisi mufanye nyie enyi wanadamu, kwa sababu huu ni mwendo wenu enyi wanadamu. Baada alqabr alghusl, wa baada alghusl alkafan, wa baada alkafan alsalatu ala almayit, thumma baada dhalika dafnuhu. Hadhihi sunnatukum ya bani Adam, huu ndio mwendo wenu enyi wanadamu. Famadha baada Adama alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa swali, kulitokea nini baada ya kutokea kufa kwa Adam? Bila shaka alikuja mtume mwingine ambaye hakusimuliwa katika Qur'an, na sisi tuliahidi kwamba tutazungumza 25 nabi, 25 rasul almadhkuruna fi kitabina alaziz alquran alkarim. Tulisema mitume tutawazungumzia ni mitume 25. Hatutozungumzia mitume wengine ambao hawakuzungumziwa katika Qur'an. Pamoja na kwamba ni qisasul anbiya, lakini ni qisasul qur'aniyya allati tala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dhakaraha lana. Kwa hiyo tutamueleza baada ya Nabii Shith, Sayyidina Idris pamoja na Sayyidina Nuh, na hawa wawili ndo subject yetu ya leo hapa msikitini biidhnillah. Kwa hiyo airuni adhanan saghiyan, airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, niazimeni masikio yenu, tena masikio yawe mazuri ya kusikia na nyoyo zenye kusikia na kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Tubadilishe maneno haya kwa vitendo, kutoka kwa Adam mpaka kwa Idris mpaka kwa Nabii Nuhu alayhi salam, na tuwezeke na baya tuliepuke, na mazuri tuyachukue tuyatumie, na walioambiwa wenzetu kama wao waliyapuza, sisi tuyachukue tuyafanyie kazi, na tutafaulu, tutafaulu insha Allah. Sayyidina Idris ilikuwa ni miongoni mwa watoto wa Shith, Shith ambaye ni mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa Adam. Lakini maa alasaf shadid, kisa cha Sayyidina Idris hakikuwa kisa mutawala kama visa vingine vya mitume wengine. Mwenyezi Mungu alituona sisi tutatosheka atakapomtaja tu kwa kumwambia Mtume Muhammad, wadhkur fil kitabi Idris. Hebu kitaja kitabu cha Idris. Alikuwaje Mtume Idris? Innahu kana siddiqan nabiyya, alikuwa mtume siddiqan. Tena nini baada hapo sema warafa'nahu makanan aliya, tulimnyanyua Idris tukampeleka katika sehemu kubwa, tukamweka katika sehemu ali, sehemu tukufu, sehemu ya juu kabisa. Huyu ni Idris ibn Yard ibn Mahlayil alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyiduna Idris inaelezwa katika history kwamba huwa man awwalu man khatta bilqalam, awwalu man khatta bilqalam, mtu wa kwanza kabisa aloweza kuitumia kalamu na kuiandikia alikuwa Sayyidina Idris. Na siku alipokuwa akiishi ilikuwa kuna akthar min 70 lugha, zaidi ya lugha 70 zilikuwepo katika wakati wake.
Allamahu Allahu taala jamia lughati, na Mwenyezi Mungu alimfundisha ikawa lugha zote 70 Idris anazizungumza. Na ilikuwa vile vile ni fundi mtengenezaji, alikuwa na vitu vingi anafanya. Ilikuwa Mwenyezi Mungu kamfundisha mambo mengi katika ardhi. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye ana elimu nyingi Sayyidina Idris. Limadha rufia ila makanin ali wa kaifa rufia ila dhalika almakan, alifikafikaje katika sehemu hiyo? Warafa'nahu makanan aliya, alifikaje Idris? Idris alikuwa na kijana mmoja au alikuwa na malaika mmoja rafiki yake. Sayyidina Muhammad alikuwa ni rafiki wa Sayyidina Jibril, na kuna marafiki tu baina ya malaika na wanadamu kama tulivyosimulia katika history zilizopita. Sasa Sayyidina Idris alikuwa na sahiba au rafiki katika malaika, akizungumza naye habari za dunia na akhira, wakibadilishana kuhusu kupanda kwa amali za waja wema, na mara nyingine akimchukua akitembea tembea naye katika ulimwengu. Siku miongoni mwa siku malaika alimpandisha mgongoni Sayyidina Idris, akasema leo ninakuchukua kwenda kutembea mbinguni. Allahu akbar! Anakwenda kufanya msafara wa darsa kuangalia malakutu samawati wal ard, kama alivyoletwa Sayyidina Jibril kumpa mwaliko Mtume Muhammad kwamba inna rabbaka yad'uk, Mola wako na kuita, anakuambia leo uende, kuna hafla maalum imeandaliwa, kwa hiyo twende ukatembee huko. Na Mtume akaenda tena, akatumia chombo, sio Mercedes Benz 500, la, ilikuwa ni Buraq. Pale mahali ambapo kwamba anaona mwisho kutizama, ndipo anapoweka mguu wake kwa spidi kali aliyokuwa nayo. Ndio maana akaitwa Buraq, kalimatun mushtaqatun min albarq. Ule umeme ule unavowaka siku za mvua kali unaitwa barq. Anasema waraadun wa barq, radi na barq. Kwa hiyo vile unavyokwenda spidi kali yake, yule mnyama kama kapewa jina lake kaitwa Buraq. Kwa hiyo spidi yake ni kama spidi ya barq inavyokwenda. Bwana Mtume saa salam akapanda juu ya mgongo wake, akafika mpaka mbingu ya kwanza, akapiga hodi, akafunguliwa. Akaulizwa man, nani? Akasema Muhammad wa maahu Jibril. Aw qad bu'itha? Akasema naam. Akamwona Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akasema marhaban bilibni salih wa binnabiyi salih, karibu mtoto mzuri, karibu mtume mwema. Akaingia mbinguni Bwana Mtume. Alipofika mbingu ya nne ndipo akamwona Sayyidina Idris fi samai arrabia, katika mbingu ya nne. Raa Idrisa, akamwona Mtume Idris, anasema waqad rafa'ahu Allahu makanan aliya, na Mwenyezi Mungu amemnyanyua akamweka katika sehemu ya juu kabisa. Sasa kaifa wasala Idrisu ila dhalika almakan, alifikaje Nabii Idris katika sehemu ile tukufu ya aliyan? Malaika anaambia, ya Khalili, ewe rafiki yangu, twende leo nikupeleke katika malakutu samawati wal ard, upate kuona mambo yanavyokwenda na hivi. Ameingia mbinguni malaika yule, njiani wakakutana na malaika mwingine anaitwa Azrail. Na malaika Israil ni malakun muwakkalun biqabdi arwahina au arwahi alibad, malaika ambaye kazi yake ni kutoa roho za watu, ima kwa upole au ima kwa kishindo. Mwenyezi Mungu ajalie roho zetu zitolewe kwa upole. Malaika huyu kazi yake hiyo tu. Kwa hiyo ana kwa ana akaonana na malaika rafiki wa Sayyidina Idris, akazungumza naye kwa kama kusalimiana. Idris yuko mgongoni kwa malaika. Malakul maut bainama kana yatajadhabani atraf alhadith, walipokuwa sasa wanazungumza baina malaika wawili wale, dhakara khalilu Idrisa Idris. Yule malaika rafiki wa Idris akamtaja Idris na maneno alikuwa anazungumza kule duniani. Katika mazungumzo yao na malakul mauti akamtaja Idris. Malaika mauti akauliza, kwani aina Idris, yuko wapi Idris? Maadamu umemtaja Idris, by the way, yuko wapi Idris? Bilmunasaba, yuko wapi Idris? Akamwambia, kwa nini unamuuliza? Anasema laqad ba'athani Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amenituma akaniambia, iqbid ruha Idris fi samai rabia, nenda kaichukue roho ya Idris katika mbingu ya nne. Wa ana ajab, lakini mimi nashangaa time yake imebaki sekunde chache tu niichukue roho yake, lakini nimeambiwa nikaichukue mbingu ya nne, na mimi najua huyu mtu haishi mbinguni, anaishi ardhini. Sasa nitafika vipi kule nikaichukue roho yake kwa wakati huu, wakati yeye yuko katika ardhi na mimi niko hapa sasa katika mbingu ya nne? Akasema hadha Idris, Idris huyu hapa. Idris umekuja naye? Akaambia ndiyo. Basi anaambia Mwenyezi Mungu kanituma hapa mahala tulipo sasa hivi nije niichukue roho ya Idris, kwa sababu kila roho imepangiwa mahala pa kutoka wapi. Kuna mambo manne au matano. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Khamsatu umurin min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Mambo matano ya ghaibu hakuna kiumbe yeyote anayeyajua isipokuwa Allah. Mungu mwenye ndio mwenye kujua mambo ya kesho yatakuwaje, kesho nini kitakachotokea. Inna Allaha indahu ilmu saa, na anajua ilmu ya kiyama, na anajua mvua itashuka wakati gani, na yeye ndo mwenye kuishusha mvua mpaka mwisho. Anajua kesho nafsi ya mwanadamu itakachokila kipi. Unaweza kumwambia mke wako kesho nitengezee biriani nzuri ya kuku, we ukahisi utakula, kumbe huli, atakuja kula mwingine kutoka Mombasa au kutoka wapi, ataikuta ile. Na yule hakutarajia kwamba mie nitafika kwa fulani nitakula hiki. Hii ni mipango ya Mungu tu, ye mwenyewe ndio mwenye kukadiria, kiumbe hawezi. Kwa hiyo Idris imepangiwa roho yake itolewe katika mbingu ya nne. Malakul mauti anashangaa. Na kisa kama hiki kilitokea wakati wa Sayyidina Suleiman ibn Daud. Sayyidina Suleiman siku miongoni mwa siku alitembelewa na malakul mauti katika jalsa yake. Walipokuwa wameonana na malakul mauti, anasema akhadha malakul maut yandhuru ila waziri Suleiman bidiqa. Malakul mauti ikawa anamtizama sana waziri wa Suleiman, msaidizi wake katika mambo, anamtizama sana, anamtizama sana mpaka Suleimani akapata wasiwasi, na yule bwana alikuwa anatizamwa akapata wasiwasi vile vile. Kila akiongea na Suleimani anamtizama huyu mtu. Malakul mauti kaja kwa sura ya mwanadamu. Suleimani anazungumza naye friendly, lakini akizungumza Suleimani anamtizama waziri wake tena imanu nazri ala wajhi, kana kwamba anashangaa au anaona ajabu juu ya mtu huyu vipi. Alipoondoka malakul mauti, waziri akauliza, ya Suleiman, man hadha alladhi kana ma'ak, huyu mtu alikuwa pamoja nawe hapa katika kikao hiki alikuwa nani? Akauliza, ni mtu gani yule? Suleiman akamwambia, innahu malakul maut, huyu ni malaika wa mauti. Umemwona yule? Ni malaika wa mauti, yule ndo mwenye kuvuta roho za watu, yule ndo mwenye kutoa watu roho. Kama umemwona basi ujue yule ni malakul maut. Akasema, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mungu, malakul maut ilikuwa ni malaika wa mauti yule? Akamwambia ndiyo. Akasema basi kwa hisani zako niombee dua, chukua upepo huu uamrishe, uambie mchukue mja huyu aende akakae katika biladul Hind. Sitaki tena kukaa sehemu ambayo malaika almauti kaja, naogopa mimi.
Sehemu ambayo kakanyaga malakul mauti, tena niishi pale. Ya Suleiman, uamrishe upepo unichukue unipeleke Jaziratul Hind, niende India huko. Suleiman akiishi mamtika ya Falastini. Kwa nini usema la lam akun ajlis ala makanin jaa fihi malakul maut, sitaki tena, nina wasiwasi mkubwa kukaa katika sehemu ambayo katembelea malaika wa mauti. Suleiman akasema sawa. Akauchukua upepo Suleimani akautuma, akamwambia mchukue huyu mja wa Mungu mpeleke katika Jaziratul Hind. Alipofika Jaziratul Hind yakawa yaliyokuwa, muda mchache malakul mauti ameondoka, akarudi kwa Suleimani akamuuliza, ya malakal mauti limadha kunta tudimu nadrata ila waziri, ewe malaika wa mauti, mbona ulipokuja mara ya kwanza ulikuwa ukimtizama sana waziri wangu, ilikuwa kuna habari gani? Akamwambia Suleiman, inna fi hadha al-amr ajaba, hakika katika jambo hili kuna ajabu kubwa. Laqad arsalani Allahu ta'ala, ilikuwa Mungu kanituma akaniambia idhhab waqbid ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Hind. Akaniambia kama unakwenda huko kaichukue roho ya waziri wa Suleimani katika bara la Hindi, roho yake kaichukue huko. Hapo ndo mahala alipopangiwa roho yake ichukuliwe. Wa ana indama jitu, nilipofika, raaituhu amamak, sikumuona India, namuona mbele yako, muko hapa Falastini mnazungumza. Sasa nikashangaa, huyu mtu nimeambiwa roho yake nikaichukue chini ya mti kule India, sasa yuko hapa, atafika saa ngapi kule? Malakul Maut anasemaje? Falamma dhahabtu hunaka, nilipokwenda katika ile sehemu ambayo tumepangiwa mimi na yeye tuonane, wajadtuhu yantadhiruni hunaka, nikampata yeye ndo mwanzo ananisubiri mimi kule. Faqabadtu ruhahu, nikaichukua roho yake. Kwa hiyo roho zetu sisi, kila roho ya mtu imeshapangiwa wapi itatoka. Ya Rabbi sallim, zisitolewe roho zetu katika mahali pabaya, sababu wapo watu, yupo mtu maarufu ilichukuliwa roho yake katika kifua cha mwanamke malaya katika ardhi hii na karne hizi tunazoishi, na mifano mingi ipo. Mwingine inachukuliwa roho yake katika sehemu mbaya, mwingine inachukuliwa roho yake katika vitendo vibaya. Salim ya Rab, roho zetu zichukuliwe na tuwe na husnul khatima, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba, kisha kaumba pepo na moto, kisha kachukua watu akasema haulai ahlul janna wa biamali ahli aljannati sayamalun, hawa ni watu wa peponi na vitendo vyao vyote vitakuwa vya watu wa peponi. Wa haulai ahlun nar, na hawa ni watu wa motoni. Wa biamali ahli nnari sayamalun, na vitendo vyao vitakuwa vya watu wa motoni tu. Fala tajabu min ahadin hatta tandhuru bima yuqda au yuhkamu alayhi, musifurahie wala msishangae kumwona mtu ana vitendo vizuri mpaka mtakapoona mwisho wake umekuwaje. Fulani khamsu salawat, la, tizama kwanza mwisho wake ataondoka vipi duniani. Limadha? Kwa sababu anasema innahu, hakika inatokea mara nyingine, ya'malu ahadukum amala ahli aljanna, mtu anaweza kufanya vitendo vya watu wa motoni, vya watu wa peponi, hatta idha kana bainahu wa bainaha, mpaka iwe kati yake na kati ya pepo, lam yakun bainahu wa baina aljanna illa dhiraa, ni dhiraa moja tu aingie peponi. Kafanya vitendo vizuri, imebakia dhiraa tu aingie peponi. Mtume anasema fayasbiqu alayhi alkitabu, yatangulie maandiko alioandikwa kwamba huyu si mtu wa peponi, huyu mtu wa motoni. Fayatahawal, atabadilika, wayamalu biamali ahli nnar, afanye kazi ya watu wa motoni. Fayadkhulu, na anaingie motoni baadaye. Fayadkhuluha, aingie motoni. Mtu anaweza kufanya vitendo vizuri, mwisho mwisho akamalizia na vibaya, na mtu anaweza kufanya vitendo vibaya, mwisho mwisho akamalizia na vizuri. Vile vizuri vikawa vingi na vizito kuliko vibaya, na vile vibaya mtu atakavyovifanya mwisho wake vikawa vizito kuliko vile vizuri alivyovifanya miaka yote. Allah Allah, husnul khatima. Ndio maana Mtume alikuwa akisema ya muqalliba alqulubi thabbit qalbi ala dinik, wa ya musarrifa qulubi wa ya musarrifa alqulub sarrif qalbi ala taatik. Mara moyo unabadilika ghafla, Fulani bwana ilikuwa hatoki msikitini yule. Ilikuwepo kuna sahaba alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, njiwa wa msikitini. Baadaye Mtume sala salam ikawa akipiga salamu hamuoni, anauliza yuko wapi? Anaambia kishashughulishwa na pesa zake na mali zake, hataki tena. Yeye na msikiti kama paka na chui, yeye na msikiti kama paka na panya, mbuzi na chui hawaonani. Alikuwa akiitwa Thalaba. Mpaka mwisho akasema mie sitoi zaka kwa sababu mie Muislamu na zaka ni kodi ambayo wanafaa kutoa makafiri, na mie Muislamu nitatoaje zaka? Kamwambieni huyo Muhammad, mie sitoi kodi. Mtume kapewa salamu. Mtume ya wail, ya waila Thalaba, ole wake Thalaba. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, Mungu akazipiga mihuri nyoyo zao kwa unafiki, hautoki muhuri ule mpaka siku ya Kiyama. Alikuwa hamamatul masjid, leo anaambiwa ana muhuri, tena muhuri mbaya huyo hautoki mpaka siku ya Kiyama. Hakumalizia vizuri mambo yake, kamalizia vibaya vibaya. Kwa hiyo usione ajabu, mtu anaweza kuwa mlevi, anaweza kuwa mtu fulani, lakini baadaye akapiga akarudi nyuma akasema mimi nimekosea, akaanza sasa kazi nyingine tena, akawa mutafawiq. Mwenyezi Mungu akamjalia siku ya kuondoka kwake ulimwenguni akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na mtu mwingine kafanya ibada lakini aka lose control kidogo, siku ya kuondoka kwake akaondoka vibaya vibaya. Ile miezi miwili mitatu kabla ya kufa akafanya vitu Firauni hajawahi kuvifanya, akaondoka vibaya ulimwenguni. Kwa kila siku ukiomba mwambie Mungu, ya Rabbi nipe husnul khatimati inda almaut. Elimu ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa kubwa, Malakul Mauti anashangaa, nimetumwa kuichukua roho ya Idris katika Jaziratul Hind, wa huwa alana amama Sulaiman ibn Daud. Mbona namuona mbele ya Sulaiman ibn Daud? Haya atafika saa ngapi kule? Na kutoka Palestine mpaka Hind, Jaziratul Arab mpaka India, atakwenda na nini mpaka afike leo leo? Lakini Sulaiman akaamrisha upepo, akamwambia haya, mchukueni mpelekeni anakotaka. Kumbe kule ndiko anakongojewa. Anasema walamma dhahabtu hunaka wajadtuhu yantadhiruni hunaka, nilipofika India nimemkuta yeye ndo ananisubiri mimi. Faqabadtu ruhahu, nikaichukua roho yake. Kwa hiyo anauliza aina Idris, huyo Idris tunayemzungumza yuko wapi? Anasema ha huwa fi dhahri, Idris huyo hapo mgongoni. Akaambia ajaban, Mungu kanaambia aichukue roho yake katika mbingu ya nne, mwenyewe kishafika huyu. Ikachukuliwa roho yake kule katika mbingu ya nne. Kwa hiyo ndo maana ya warafa'nahu makanan aliyan, akawa huko Sayyidina Idris alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hii ni habari fupi tu ya kisa cha Sayyidina Idris. Sasa ma qissatu Sayyidina Nuhu alayhi salam, kipi kisa cha mtume Nuhu? Sayyidina Nuhu inaitwa Nuhu ibn Lamik radhiyallahu wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyidina Nuhu alizaliwa au alikuja baada ya karne 10 baada ya Sayyidina Adam. Katika hadithi sahihi iliyopokea Bukhari anasema baina Adama wa baina Nuh 10 qurun, baina ya Adam na baina ya Nuh ni karne 10, na karne moja ni miaka 100. Kwa hiyo ni 10 mara 100 elfu. Sayyidina Nuhu alayhi salam katika kipindi hiki chote kutoka Adam mpaka kwake yeye anasema kana nnasu ummatan wahida, ilikuwa watu ni umma mmoja, yaabuduna Allah wala yushriku bihi shay'a, watu walikuwa wakimjua Mwenyezi Mungu. Nabi Adam, Shith na wengine waliokuja wote, manake walikuwa katika hali njema. Qaumun yudinuna lillahi dinan yahtarimuna awamira anbiyaihim, ni watu ambao wanamtambua Mwenyezi Mungu, wanatambua mitume wao. Ummatun wahida, ni umma mmoja, hakuna zogo la shirki wala ilhadi wala ibada lighairi llah, wote wamemtambua Allah. Ikafikiria hadi kukawa kuna watu vigogo katika ibada.
Walikuwa wakijulikana kwa majina kama auliya, wale watu tunaoita sisi labda darwish au vipi, mtu unamwona mutafawiqun fil ibada, basi walikuwepo wakati huo. Ilikuwa mwingine kitwa Wudda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa na Nasra, hawa walikuwa vigogo katika ibada, labda wenyewe wakiuita ni mawalii wao. Mtu akiwa na matatizo labda istisqa, anaambia hebu niombee kwa Mwenyezi Mungu, wewe labda dua yako haraka haraka Mungu ataisikia. Walikuwa wakitegemewa katika society. Hawa watu walikufa mmoja baada ya mwingine. Sababu ya kutumilizwa kwa Nabii Nuhu ni ipi? Baada ya hawa watu kufa, anasema watu wao walikuwa katika pembezoni mwao walihuzunika sana, mawalii wetu wamekufa, nani atatokea kama fulani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapokufa katika jamii huwa ni pengo, hakuna mwenye kuliziba pale. Wapo watu, mimi nimemsikia mmoja alipokufa mtu fulani katika jamii asema bora angekufa mtu fulani. Anaona kwamba yule alikuwa hafai kufa sasa hivi. Anasema kuna watu wengine yeye anavyoona hana maana yoyote mtu fulani yule, anavyoona yeye bora angekufa yule kuliko kufa fulani, kwa sababu pengo lake yule halizibiki. Na wengine husema mwanamuziki fulani bwana kafa, da, bora angekufa mtu fulani. Wale majuhali wanaona kwamba muhimu ni starehe za dunia, hawataki wanamuziki wafe. Lakini hasara ni kufa kwa watu ambao alulama katika jamii, kwa sababu ulama wanasema alulama warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume. Kwa hiyo kila anapokufa alim yatruku faraghan, anaacha pengo ambalo hawezi kuja mtu mwingine akaika nafasi pale. Hasara kubwa kakufa mwanachuoni katika jamii. Sasa Unguja ilikuwa maliun bil ulama, nchi yetu ilikuwa imejaa vigogo katika ilmu, lakini kila wanavyoondoka hatuoni mwenye kuja kukaa katika posti yao. Hapa Unguja alitoka mwanachuoni mkubwa ametafsiri Qur'anul Karim, anaitwa Abdullah Saleh Al-Farisi. Ameitafsiri Qur'ani kwa lughatul mahaliya. Leo watu wamepata faida kubwa. Anatoka katika nchi hii, na hajawahi kutokea mtu yoyote mwingine alojaribu kufanya kama yeye katika nchi hii. Na alihama katika nchi hii, amekwenda Kenya, na kule Kenya vile vile amepata umaarufu mkubwa, na alikuwa qadhi al-quda, alikuwa chief kadhi kule katika nchi ya Kenya. Na kwa kumbukumbu tu, sasa hivi ukipita Mombasa kuna barabara inaitwa Sheikh Saleh Al-Farisi Road, wameipa jina la mwanachuoni huyu kwa kumkumbuka mchango wake mkubwa na msaada wake mkubwa juu ya jamii ya Kiislamu. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi Road ipo Mombasa, ukipita utaona. Kwa kumkumbuka bwana huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa kazi kubwa aliyoifanya, na wengine na wengine na wengine na wengine wengi wengi. Hapa ilikuwa ni mambaul ulum, ndo kisima cha elimu, watu wanakuja wanazama wanachota. Sasa tutahadhari isije ikawa Unguja baada ya kuwa kisima cha elimu ikawa kisima cha madhambi na maasi, kwa sababu yanayotoka sasa hivi ni mabaya. Mara utasikia katika hoteli fulani ilikuwa kuna harusi nani na nani, Fatima na Ali wanaoana, la majina ya kiume, mwanamume na muoa mwanamume mwenzake, tena anaalika na halua anagawana, na sijui kadhi wanapata wapi wa kuwaozesha, baadaye wanafunga ndoa. Hiki ndio kisiwa alichukua anatoka mufassiri al-Quran. Tahadhar, tutahadhar, tutafute njia za kumridhisha Mwenyezi Mungu, tusitafute ghadhab za kutaka kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Wanawake kuoana wanawake na wanaume kuoana wanaume kwa wanaume, abadan. Kwani wanawake wamekufa mpaka wanakwenda kumwoa mwanamume mwenzako? Wameisha wote. Huna haya wewe? Uone haya unapomkamata mwanamume mwenzako ukawaambia mke wangu? Huoni haya? Kwanza inakupaje heshima yake kusema kilima hiki kumwambia mume mwenzako au mke mwenzako? Ulama wanapoondoka katika ulimwengu, yatrukuna faraghan la najidu man yusaddid, hatuoni mwenye kuziba pale, na labina inaweza kuanguka tu, jengo lile linaanguka, linaporomoka. Kwa hiyo lazima tuwatafute vijana, tuwapeleke wakasome, warudi kuwa ulama, washikilie.
Zile ngazi walizoziachia wengine waliopita, Waddan, Suwaan na Yaghutha na Yauq, Nasra, walikufa mmoja baada ya mwingine. Bila shaka watu kama hao wanapoondoka watu wanahuzunika. Husni zao zilikuwa kubwa kiasi kwamba Shaitanu rajim alipatiliza kwa ile ahadi aliyoitoa mbele ya Mtume Adam na mbele ya Mwenyezi Mungu, fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Hili kalisema mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa nataka kuyatekeleza matendo maneno aliyoyasema. Kapita baina zumratin minan nas, wamekaa hazinin, akawauliza mbona muko katika hali kama hii ya shimanzi na huzuni, nini kilichowasibu? Kwani una habari kwamba vijana wetu wameondoka, wameshakufa? Auliyauna, ulamauna, ubaduna, nasun min as-salihin min indina, watu wema wameshaondoka. Uliona habari hiyo? Akaambia basi hicho ndo kinachokuhuzunisheni tu. Araaitum in sana'tu lakum timthalan ala suwarihim, mnaonaje nikutengezeni sura zao zile zile walivyoondoka wale. Kama mtu alikuwa na pua refu, nitaitengeza vile vile, macho makubwa, ile ile picha yake nitakutengezeni. Thumma adauhum ala nawadikum, kisha zile nadi zenu katika club zenu nitawaeka katika zile sehemu ambazo alikuwa akikaa. Yaghuth alikuwa akikaa hapa, Yauq akikaa pale, Nasra akikaa pale, Yaghutha akikaa kule, nitawatengeza wale wale. Liukhaffifa huznakum, nataka kuhafifisha kidogo huzuni zenu zisiwe kubwa. Nataka kuleta picha yake mtu ili huzuni yako iwe ndo inaondoka kidogo kidogo. Mnaonaje nikifanya hivyo? Wale wakasema fikra jaida, hii ni fikra njema, itakuwa tena tunawaona sisi kama tulivyozoea kuwaona, kwa hiyo tutengezee. Iblisi akaanza kuchonga masanamu mfano wa sura zao wanachuoni wale. Watu wema walikuwa vile vile alivyokuwa Yaghuth amechongwa utadhani yeye, kisha anawekwa katika sehemu yake alikuwa akitumia kwa kukaa, na Yauqa na Wadda na wengineo. Basi ikawa sasa baada ya kuchongewa wale watu wanapita wakifarijika kabisa, wanaona ama huyu bwana katupa fikra, na yeye amekuja ala surati insan, insanin karim, ambaye yeye anao njia ya kuwatoa watu katika matatizo yao. Na daima Iblisi anafanya hivyo. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika adui yenu mkubwa nyi wanadamu ni shetani Iblis. Fattakhidhuhu aduwa, na nyie tafuteni kila njia ya kumfanya adui, umfanye ni adui wenu. Baada ya muda mchache akasema sasa uridu an aj'alahum fi buyutikum, badala ya kuwa katika hizi nawadi, katika club zenu hizi, kila mmoja sasa nitamwekea nyumbani kwake. Wale wakasema hii fikra nzuri vile vile. Ikawa sasa wametolewa katika zile, wanawekwa katika majumba, masanamu yale yako ndani ya nyumba. Sasa Iblisi anawasubiria tu, hawaambii kwamba sasa hey, fanyeni ibada kuabudu hawa. La, anajua hawa iko siku nao watakufa, baadaye watakuja watoto wao, watoto wao hao sasa watakuwa hawajui kitu, ndio nitakaowapata mimi. Target yake Iblisi ni hapo. Iblisi na Mayahudi sawa sawa fikra zao. Yahudi hana haraka juu ya kitu, anafanya kitu kitakachokita natija yake baada ya miaka 10, 20, 30, ndio target yake. Sisi tunafanya hiki, lakini baada ya miaka 20 tutakuwa tumelipata jambo fulani. Sasa Iblisi, mimi natengeza hili, baada ya miaka angalau 25 30 lengo langu litakuwa limetimia. Hawa watakuwa wamekufa hawa, vitoto vitakavyokuja maskini, hivyo ndivyo nitakavyoviteka mimi. Iblisi, hii ndio lengo lake. Na kweli baadama halaku, baada ya kufa wazee wao, wamekuja watoto. Baada ya kuja watoto kaambia haulai alihatu abaikum, ni watoto mnajua nini? Atadruna madha kana yaabudu abaukum, mnajua baba zenu walikuwa wakiabudia kitu gani? Haulai alihatuhum, miungu yao baba zenu ndo hawa, hawa ndo miungu wa baba zenu. Sasa nyie nakuoneni mnapotea njia, na mimi ndo mtu mzima nilobakia, Na mimi ndo ninayajua mambo yote ya mwanzo mwanzo. Sasa nyie mnapotea vipi bwana? Baba zenu wakiabudu hivi vitu, sasa nyie mnawapa migongo miungu wenu, ama nyie mnatarajia mambo mabaya sana katika maisha yenu. Akawapa nasaha mbaya, mwisho watoto wakasikiliza. Kaingia sasa katika ibada ya kuabudu masanamu. Awalu ibadatin lilasnam, hii ndo ibada ya mwanzo kabisa. Kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu anashirikishwa kwa njia ya kuabudu masanamu. Fikra Iblis. Ibada ikaanza kunoga, watu wakaanza kuiabudia masanamu, masanamu, masanamu. Walipokuwa wamezama pale, sasa Mwenyezi Mungu akamtuma mtume anaitwa Nuh. Anawapelekea mtume sasa Nuh. Akakulia baina yao. Sayyidina Nuh akakulia mtu mzuri. Baada ya muda sasa akatangaza wazi utume wake. Sikiza Allah anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Sayyidina Nuh anaambia, ya Nuh idhhab ila qaumik wad'uhum ila Allah. Sema inna arsalna Nuhan ila qaumik, tulimtuma sisi Nuh kwenda kwa jamaa zake, tukamwambia nini? An anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, waambie watu wako na kuhofisheni na adhabu kama mtaendelea kuabudu masanamu kabla haijaja adhabu kali. Ondokeni mara moja katika ibadatul asnam. An ibudu llaha wattaquhu wa ati'un, kisha mwabudu Mwenyezi Mungu na mumtii na munitii mimi na mumche Mola wenu. Sayyidina Nuh hii ikawa ndo awalu dawa anapeleka kwa mitume, kwa ndugu zake wale waliokuwa pamoja naye. Allah semaje katika Suratul Mu'minun? Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, tulimtuma Nuh tukamwambia nenda kwa kaumi wako, waite waambie, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, mimi nakukhofisheni, ni mtahadharishaji mkubwa juu ya matendo mnayoyafanya. An ibudu Allah wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yuakhir law kuntum ta'lamun. Ombeni msamaha kwa vitendo mlivyofanya kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu atakusameheni dhambi zenu na atakuchelewesheni kwa heri kabisa, mtaishi ulimwenguni. Atakupeni ila ajalin musamma, balaa zote zitakuepukeni katika mja huo, muda wa ajalun musamma, hamtopata balaa ndani yake. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhir, Allah kishaamua jambo liwe halicheleweshwi wala halichelewi, kama mnajua. Wale wakamwona huyu vipi? Kwani Mungu ndo amemwona yeye tu ndo anafaa kuwa mtume? Kwani sisi hajatuona? Mbona si hatujapewa kazi hiyo? Wakamjibu Nuh, wakaambizana, gembe ya qaumi, enyi watu wangu, wala as'alukum alaihi malan, mimi sitaki pesa kutoka kwenu. Hii kazi ninaifanya mimi majana, nafanya bure kabisa, nataka tu nyie muongoke. Wakaambia, kwani wewe waliokufuata ni watu gani? Aradhiluna badi ya rai, watu wadhalilifu, watu wawe hai. Hatujaona hata businessman mmoja kakufuata wewe. Mtu tajiri tajiri ana pesa zake akaamua kukufuata. Ingekuwa hivyo angalau ungetushtua juu ya utume wako. Kaambia la, ma hadha illa bashara, ma hadha illa basharun yuridu an yatafaddala alaikum, hakuwa huyu isipokuwa yeye ni mtu tu kama sisi. Lengo lake kutangaza utume, yuridu an yatafaddala alaikum, anataka kujifanya yeye apate cheo na ubora juu yetu. Anataka cheo tu huyu, anapata sifa, aonekane yeye mtu gani. Basharun mithlukum, ni mtu tena kama mfano wenu nyinyi. Yuridu an yatafaddala alaikum, anataka kutafaddal, kujifikisha katika cheo.
Huwa basharun mithlukum, msimwamini ni mtu kama nyie tu, huyo anataka cheo. Walau shaa Allahu la anzala malaika, kama Mungu kweli alikuwa anataka kutuletea mtume, basi huyo mtume angekuwa si mwanadamu, angekuwa malaika, angekuwa malaika. Mungu kwani yeye hakuona malaika wote waliokuwa nao? Si angemleta malaika mmoja awe mtume? Vile alivyomwambia Mtume Muhammad, mali hadha rasul yakulu taam wa yamshi fil aswaq. Mtume gani huyu? Anakula kama sisi tunavyokula, mara nyingine tunamuona marikiti na yeye kama sisi tunavyokwenda. Itakuwaje mtume anakwenda marikiti? Hawataki mtume eti endi marikiti. Sasa akiletwa mtume kutoka mbinguni, kama anasali sana, watasema huyu anatushinda kwa kuwa yeye malaika. Kama anafunga, anasema yeye anaweza kukaa na njaa, yeye malaika, si wanadamu, itakuwaje? Mungu analeta yule mtume mfano wenu, mpate nyie kuona kwamba yeye kama sisi. Ma ana illa basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyie, lakini yuha ilai, napewa wahi. Sasa Nuhu analetwa, wao wanasema ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaikum walau shaa Allah, kama Mungu angetaka la anzala malaikatan, angeteremsha malaika ndo awe mtume. Kisha mwisho akasema in huwa illa rajulun bihi jinna, mwacheni huyo mtu ana wazimu, mwenda wazimu, bihi jinna maana majnun. Sasa badala wao wamwamini wamsikilize, wanamtuhumu kwamba ana wazimu, wanamtuhumu kwamba mgonjwa, wanamtuhumu hana maana. Ndo pale Sayyidina Nuhu alipoandika takriri kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, kazi ulonituma nimeifanya, bikulli wasaili da'wa, bikulli asalibi da'wa, njia zote za dawa sikuacha mimi. Ma raaitu tariqan liddawa illa salaktu, njia ya dawa yoyote naiona mimi naifanya, ya Rab, laylan wa nahara. Rabbi inni da'awtu qaumi, ya Rabbi, hakika mimi nimewalingania watu wangu, lailan wa nahara, usiku na mchana mimi nakwenda mbio. Tunawaambia jamani, acheni ibada ya masanamu, abuduni Mungu mmoja. Hawakunisikiliza. Falam yazidhum duai illa firara, hii haikuzidisha kitu isipokuwa sasa wakiniona walikuwa wananikimbia. Jamaa huyo anakuja huyo, kila mmoja anapinda upande wake, kwa kuwa akishazoeleka kwamba akija huyo ataanza dawa zake. Na ndivyo alivyo mpaka leo vijana wa kisasa. Bwana ustazi anakuja huyo, ataanza sasa hivi qala Allahu zake huyo, hebu mpisheni huko. Hawataki kusikia qala Allah, hawataki kusikia qala Allah, wanataka kusikia qala nani? Sayyidina Nuh anasema mpaka ilikuwa ikionekana watu wanamkimbia, na pengine mtu alikuwa anamchukua mtoto wake hasa anamleta mpaka mbele ya Nuhu alayhi salam, ambia ya bunai inna ajali aushaka an yanqadi, mwanangu baada muda mchache tu mie nitakufa. Sasa kabla ya kufa mie nina wasia, fawasiyati ilaika ba'da mauti, kama mimi nitakufa wewe wasia wangu ninaotaka ukamate.
Fala tu'min bihadha ar-rajul, huyu mtu namuona hapa, anamuonyesha Nabii Nuh, mwanangu namuona huyu. La tu'min bihadha ar-rajul fa innahu majnun, usimwamini huyu mtu, huyu mwenda wazimu tu, si chochote. Kelele zake wewe hujaona kila siku anapopiga kelele marikiti mahali usiku mchana. Fala tu'min bih innahu majnun, usimwamini huyu mwenda wazimu. Mwenda wazimu ana maneno ya kuamini, kila mwenda wazimu anaweza kufanya chochote. Basi ndio jina alilopewa Nuhu alayhi salam. Limadha? Liannahu yanhahum an shirk, liannahu yad'uhum ila ibadati llah wa min ibadati alibad. Anaitwa majnun. Mtoto anachukua wasia, anatekeleza alivyoambiwa na baba yake. Inafika wakati naye mtoto anakuwa mtu mzima, sababu Nabii Nuhu kaishi umri mrefu, anaona baba, mwanawe, mjukuu, kitukuu na kilembwe na kilembwekeza. Nuhu anaona, kwa sababu unasema ameishi miaka 1000 toa 50, miaka 1000 Nabii Nuhu anaishi. Kwa hiyo anaona baba na vitoto vingine vitakapokuja. Sasa kwa kuwa Nuhu alikuwa na umri mrefu, wazazi hao wanakufa, wanaacha watoto. Sasa kila anayekufa naona bado huyu mwenda wazimu yupo, anamchukua mwanawe, anamwambia innahu majnun, usimwamini huyu, mimi anakufa lakini huyu kisirani hafi, bado yupo huyu, usimwamini huyu. Anachukua wasia, naye akitaka kufa anamchukua mtoto wake, anampa naye wasia. Nuhu hapati mtu wa kumwamini. Ndio naambiaje? Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Rabbi, nimewaita nimewalingania umma wangu usiku na mchana. Kazi hiyo naifanya. Katika hadithi sahihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Sayyidina Nuh ataitwa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mbele ya halaiki wote, aulizwe, ya Nuh hal ballaghta, ewe Nuh, je, ulifikisha ujumbe? Fayaqulu na'am ya Rabb laqad ballaghta. Amjibu Mwenyezi Mungu amwambia, ya Rabbi, nilifikisha ujumbe. Mwenyezi Mungu awaulize watu wa Nuh, hal ballaghakum Nuh, je, kweli Nuh alifika kabalighisha ujumbe? Wale watasimama aseme, ya Rabbi ma jaana min nadhir, hatukumuona huyo muongo huyo, hatukumuona kabisa kabisa. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Nabii Nuh atakanwa mbele ya Mwenyezi Mungu na watu wake hawa ambao wanaendeshana nao spidi huku mitaani, hata mbele ya Mungu atasema ma jaana min nadhir, hatukumuona mwonyaji. Sayyidina Nuh atasema ya Rabbi ballaghtu, nilifikisha ya Rabbi. Mungu atamuuliza man yashhadu lak, shahidi yako nani sasa atakaye kushuhudia na atakaye kuwa mtetezi wako katika mawqif kama haya? Sababu Allah anasema wala nasalanna almursalin, na tutawauliza mpaka mitume tutawauliza kama walifikisha habari hii. Nao mitume vile vile wana masuali ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu kama walifikisha hawakufikisha, tena kwa njia gani? Man yashhadu lak, nani shahidi wako ewe Nuh? Akasema yashhadu li Muhammadun wa ummatu, shahidi yangu mimi ni Muhammad ibn Abdullah na ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammad yupo hapa, mtume wa mwisho na umma wake. Hawa ndo mashahidi wangu, kama mimi nilifika sikufika, kama mimi nilibalighisha sikubalighisha, hawa watakuwa na habari zote. Na sisi ndo tunasimuliana hapa habari za Nuh. Wapi tumetoa? Tumetoa katika kitabu ambacho hakuna uongo hata chembe ndani yake, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas, ndo hivi nyie mtakuwa mashahidi wa watu wengine siku ya Kiyama, mtakuwa mashahidi wa watu wengine siku ya Kiyama, na mtume atakuwa shahidi wenu nyie, mtume atakuwa shahidi wetu sisi ummati Muhammad. Basi Nuh anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab laqad da'awtuhum lam yastajibu li da'awtuhum laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara, haikuzidisha kitu katika kuomba kwangu na kuwaita kwangu isipokuwa sasa ukiniona nakimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu Asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Na kila nikiwaita nikiwaambia rudini kwa Mwenyezi Mungu, jaalu asabi'ahum fi adhanihim, hutia vidole katika masikio yao, hawataki kusikia. Mtu unazungumza kama sasa hivi wewe umekaa, uchukue vidole vyako utie kwenye masikio, mimi nakutizama wewe unafanya hivi. Mwenye kuzungumza huwa unakuwa hutaki kusikia yale maneno yake, tena unamuonesha dharau ya hali ya juu. Sasa ndivyo alivyokuwa akimfanyia Sayyidina Nuh. Jaalu asabi'ahum fi adha, vidole vyao huvitia katika masikio yao, kisha wastaghshaw thiyabahum. Tena haitoshi kutia vidole masikioni, wanajifunika gubi gubi maguo, hata la yasma'u wala yarau, la ru'yata wala sam'a. Hawataki kusikia wala hawataki kumuona yule mwenye kusema. Mara nyingine haijambo mtu hataki kukusikia lakini anakutizama, lakini wao hata kumuona alikuwa hataki. Ndio maana ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru ala dhalik wastakbaru istikbara, tena wakaongeza na kibri na wakaendelea katika hali hiyo. Nuh akasema labda hii hali hii haifai, nitafutia uslub nyingine ya dawa. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kisha nikaanza tena mbinu nyingine, da'awtuhum jihara, nikasema ile sasa ya jumla jamala, na watafuta katika marikiti. Sayyidina Nuh anasimama anaanza kutoa dawa huko huko marikiti, kila mmoja asikie, kwa sababu kishatumia mmoja mmoja hawataki kusikia. Akimfuata huyu, huyu anakimbia, akimfuata huyu, jamaa yule mwendazimu wetu anakuja, kila mmoja anachukua njia yake. Jihara, akaanza waziwazi. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kisha ikawa i'lani sasa, kisha ikawa kwa siri. Yote haikufua dafu mbele ya watu. Jufata alqulubi kusata alakbad, nyoyo zao zimesusua, haziingii kitu. Akwambia we toa dua zako, toa dawa zako, utashindwa mwenyewe. Na watu wanasema hata Qur'ani misafu yote ya dunia nzima ukinisomea mie sibadiliki bwana. Hadithi zote za Mtume hazifui dafu kwa mtu kama huyo. Da'utuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mkiomba msamaha mtapata kila neema. Mvua itanyesha, mito itajaa maji, mimea itanawiri, kila kitu kitakuwa kizuri. Mbona hamtoi heshima mkampa heshima yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Waqad khalaqakum atwara, na Mwenyezi Mungu akakuumbeni stage baada ya stage nyingine. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, kama hamuamini kama kuna Mungu, tizameni tu ile mbingu ilivyotengezwa, na si moja, ziko saba mfano wake. Anawaonesha sasa vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Kama hamniamini mimi ni mtume, hawa mnaoabudu hawa ni mawe. Angalia, ankaru risalata Nuh wa athbatu rububiyat alhajar. Asema mufassir alquran, ankaru nubuwata albashar wa athbatu rububiyat alhajar. Wao wamekataa kwamba Mungu yupo, lakini wamekubali, wamekataa utume kwamba umeletwa kwa mtu, na wamekubali kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ni jiwe. Sasa ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum, si chengine chochote, huyu ni mtu kama nyie, kwa hiyo hafai. Sasa wamekataa kwamba mtu hawezi kuwa mtume, wanakubali kwamba jiwe linaweza kuwa Mungu. Angalia tofauti, huyu mtu tu yuridu an yatafaddala alaykum, anataka kujifanya bora, huku mawe ndo anayaabudu anayafanya ndo Mungu. Angalia akili zilipopotea.
Basi Nuhu akawaambia, angalieni mbingu sasa, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja. Na kuna mwezi na kuna jua, vyote hivi vinatoa mwangaza, khidmatan lilibad. Jua na mwezi kwa ajili yenu nyie. Ash-shamsu ummu al-ard lianna ash-shamsa turdi'u al-ardha bihararatiha al-hamiya. Hili jua ndo mama wa hii ardhi, inalinyonyesha ile miale yake bi ardhi, inapata na vitu ambavyo kwamba ni faida kwake na kwa waliokuwa juu ya ardhi. Waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yukhrijukum fiha thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Na Mwenyezi Mungu alivyokuumbeni nyie kama vile mhindi unavyotoka katika ardhi, ambatakum min al-ardi nabata. Hapa Mwenyezi Mungu kaleta shabahi, mwanadamu ni kama mfano wa mimea. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Anataka kuwapa mfano kwamba kama mtu anaweza kwenda shamba, mkulima huyu, mkulima ndo baba sasa, mkulima ndio zauju kule nyumbani, mume anachukua jembe lake anakwenda shamba kulima, anajiandaa kwa ajili ya kufanya mapenzi na mke wake. Ndo mkulima anajiandaa kwa ajili ya kulima shambani, anapiga jembe lake katika ardhi. Ile ardhi ndo mke, yani ile shamba ndo mke, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Kwa hiyo mkulima anaficha mbegu chini ya ardhi, baba anapeleka mbegu ya uzazi katika tumbo la mama, kisha anaiacha kule, anasubiri sasa uwezo mwingine wa Mwenyezi Mungu pale shambani. Kishatiwa mbegu chini, mkulima hana ujanja wa kuitoa ile mbegu ikawa itaota ikaleta mahindi, anaacha mvua ya Mwenyezi Mungu ije na ioteshe vitu vingine. Ndo baba anapopeleka starehe zake, baadaye anaachia uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo wenye kufanya sasa. Kisha baada ya muda mchache inaleta natija, natoka mhindi au mchele au mtama. Baadaye huku mtoto naye anazaliwa, kisha baadaye unakuwa unakomaa mhindi au mchele, na mtoto huyu naye saa nyingine anakomaa naye anafika katika shabab. Baada ya muda anavunwa, na huyu naye baada ya muda atakuja atakufa, ndo kuvunwa kwake. Kisha baadaye yale mahindi na mchele yanachukuliwa, yanasagwa, yale mapepe yanachomwa moto, ule mzuri unapelekwa kwa faida kwa watu. Na mwanadamu pia naye baadaye kuna kuchaguliwa, mapepe wanapelekwa jahannam na wazuri wanapelekwa katika janna. Ndio Allah anasema wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Mwenyezi Mungu kaleta mfano wa mwanadamu kama mmea, kwa sababu ukitaka kutizama mmea vile unavyoanza ndivyo anavyoanza mwanadamu, tauran ba'da taur thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Na Mwenyezi Mungu amejalia hiyo ardhi kwenu nyie ni kama busati, mtafute njia pana za kukufikisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote Nuh anawaambia kaumi zake, lakini lam yajid adhanan saghiyan wala quluban wa'iya. Kila ikipelekwa kilma hiki kinarudi kinadunda. Watu wanasema utatuambia nini we? Wewe mwenda wazimu tu, huna la kutuambia. Lau shaa Allahu la anzala malaika, kama Mungu kweli anataka mtume angetuletea mtume malaika, sio wewe. Angetafutwa jitu tajiri tajiri hivi ndo leo ndo huyu ndo anafaa kuwa mtume, sio wewe mtu oyae. Watu wote waliokufuata hawa hao wenyewe hawana mbele hawana nyuma, wewe unasema mtume. Mtume gani wewe? Wote kakaidi. Mwisho wa maneno Sayyidina Nuh akasema, waqala Nuhu rabbi innahum asawni, qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wamakaru makran kubbara وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا Wala yaghutha wa yauqa wa nasra waqad adallu kathiran wala tazidi adh-dhalimina illa dalala. Akasema Nuh, qala Nuh, akasema Mtume, rabbi, ewe Mola, innahum asawni, nimefanya kazi ya ziada lakini wamekataa, wamenaasi. Wattabau, na waliofuata wao, man lam yazidhu malu, waliofuata wale watu ambao hawazidishi kitu chochote katika mali, wa waladu, wala watoto, illa khasara, hasara tupu. Waqalu, wameambizana tena, la tadharunna alihatakum, musiache miungu yenu jamani, mkamfuata Mungu wa Nuh. Wala tadharunna waddan, musimwache huyo Wadda, wala suwaan wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa wakawataja wale miungu wao, wale watu wema wale. Sasa wameshawabadilisha, wanawafanya wao ndo miungu sasa. Waqad adallu kathiran, na wamepoteza sana. Wala tazidi dhalimina illa dalala, ya Rabbi, siwazidishie watu madhalimu isipokuwa kupotea. Nuh sasa anakasirika hapo, wapoteze tu kama wameamua nataka kupotea. Haya, Kishachoka Nabii Nuh kwa mijitu ambayo haikutaka kusikia wala kumuona mwenyewe Mtume Nuh. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona yote yanayotendeka katika ardhi. Nini kilitokea baada ya hasara walioipata watu hawa na hasira alokuwa nayo Sayyidina Nuh? Insha Allahu Ta'ala, katika jalsatul qadima, katika Qasasul Anbiya, tutaona nini kilichotokea baada ya Nabii Nuh kukasirika na kutosikilizwa kwa yale ambayo kwamba amekuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona katika wiki itakayofuata vitu hivi vitakavyokuja kutoka katika mdomo wa Nabii Nuh alayhi salam. Darsa zetu zinaendelea. Kesho tutakuwa na darsa ya Ghazawatu Rasul.